Tena mstari wa 19. Hivyo Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo. Wakaasi nyumba ya Daudi hata leo. Lakini ni nini? Walianza kwa amani. Walianza kwa amani, wakamwendea kwa amani. Mheshimiwa, uishi milele mfalme. Tunaomba babako alilifanya zito kongwa letu. Tunaomba utupunguzie uzito wa kongwa letu. Kawajibu kwa ukali. Kawajibu kwa ukali, lakini mwisho wa siku Biblia inasema kwamba wale watu walivyotoka pale wakaasi. Nini kilichofanyika? Mfalme akamtuma mjumbe. Yule mjumbe ukiangalia huko juu, sijasoma yote. Akamtuma mjumbe aende akatembelee kule, wale watu wakampiga kwa mawe, wakamuua, na mwisho wa siku akampindua rais. Na Biblia inasema hivyo Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo. Kwa hiyo uasi unatokana na pale watu ambapo wanakuwa wanatafuta kutetea haki yao, wanatafuta kutetea maisha yao, wanatafuta yani unafuu wa maisha, wanatafuta kujieleza, lakini wanakutana na mtu ambaye hataki kusikiliza. Wanakutana na mtu ambaye hataki ushauri, hataki kuwasikiliza, yani yeye ni mbele kwa mbele, ameziba masikio, ameweka pamba, hataki kuwasikiliza, ambaye anajiona yeye ndo bosi, anatakiwa asikilizwe yeye tu. Wale watu wanaanza, ndo kama vile ukiwasikia wa Kenya, tulikuweka ututumikie, wewe sio bosi wetu, sisi, wewe ndo bosi, sisi ndo bosi wako, sisi tumekuchagua wewe, sisi tunakulipa wewe mshahara, hautulipi wewe mishahara, tunakulipa wewe. Sasa ukiangalia watu wanaanza kuangalia hayo na wanaanza kuongea hivyo, sisi tulichagua mfalme ili atuwakilishe, lakini kama ndo hivyo basi unakuta wale watu wakaasi kwa asilimia kubwa. Tumakundi au tumagenge tunatoitwa twa waasi, tulikuwa ni tumakundi ambato tulianza ni kama tumakundi twa kujitetea, yani ni kama tumakundi twa kutetea haki, haki yao, haki ya hatima yao, haki ya utaifa wao, yani haki ya rasilimali zao, haki ya watoto wao. Wanapoona viongozi wameshindwa kuwawakilisha, wanapoona viongozi wameshindwa kuwaletea matokeo hitajika, matokeo ambayo waliyatarajia, ndipo ambapo wanachukua sheria mkononi na kuanza kujitafutia haki kwa njia nyingine, na ndipo ambapo tunaitwa tumakundi sasa kwamba waasi sijui wa M23, waasi sijui wa nini, sijui waasi wa nini. Lakini kwa asilimia kubwa mimi nahisi kupitia Kenya nimejifunza mzaa mzaa hutumbua usaha. Mimi nadhani tungeziba mianya yote. Wasema majuto ni mjukuu huja kabla ya kitendo. Haba na haba hujaza kibaba. Vikelokelo mara huku mara sijui huku mara sijui huku. Watu wakichoka wanakuwa tayari, wako tayari kwa lolote, yani kama ni kufa, ni kama ni nini. Unakuta wanakuwa wamejikatia tamaa, wanaanza kuona hatuna cha kupoteza, hata kama ni kufa acha tufie mikononi mwao kuliko kufa kwa hili tukio, kuliko acha tufie mikononi mwao kuliko kufa kwa njaa, kuliko kufa kwa vihoro, kuliko kufa kwa vinyongo ndani, bora tukafie mbele. Kwa hiyo sipoziba ufa utajenga ukuta, mzaa mzaa hutumbua usaha. Tunaona Kenya walichokuwa wanapinga ni bajeti ya fedha. Wanapinga bajeti ya fedha ambayo ilipitishwa na bunge, wanapinga, lakini mwisho wa siku haijawa bajeti ya fedha tena. Wameenda kuyaibua na mengine, sasa hivi hawamtaki Ruto kabisa. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Nimejifunza kitu kimoja kwamba unajua makundi mengi ya kiasi, makundi mengi ya watu wanaoitwa waasi walianza ni kama watu ambao wanadai haki zao. Walianza ni mzaa mzaa hivi hivi, ni kama tu maandamano, yani ni kama wameandamana, yani wameongea kitu kwa serikali, serikali haijatekeleza, wanaona ni kama serikali inawatesa, ni kama serikali wanajali maslahi yao, yani serikali wanaona ina mafisadi lakini hawana pa kuongelea. Hivyo ikawa ni kama tu maandamano tu kimzaa mzaa, lakini baadaye linakuja katikati ya hayo maandamano linachomoza kundi ambalo ndo leo hii unakuta tunaita waasi.
Lakini wao kama wao walikuwa ni wananchi ambao walikuwa ni wazuri tu, walikuwa wanajitetea, walikuwa ni wanapambania haki zao, walikuwa ni watu ambao wanapigania haki zao, haki za watoto wao, haki, walikuwa wanapigania mali ya nchi yao, walikuwa wanapigania rasilimali za nchi zao. Walipokuwa wanaona viongozi wao wanapeleka hoja na hawazitekelezi, wanapeleka hoja hawazitekelezi, mwisho wa siku wakaanza tumaandamano. Mimi nahisi ni kama ndo mwanzo wa tumakundi twingi twa uasi. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 4. Nitasoma mstari wa 4. Baba yako alilifanya zito kongwa letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Akawaambia, enendeni zenu hata siku ya tatu, kisha mnirudie. Tena watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Suleiman baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Ukikubali kuwa mtumishi wao, sio bosi wao, sio mheshimiwa wao, sio mtukufu wao, ukikubali kuwa mtumishi wao na kuwatumikia na kuwajibu hoja zao na kuwajibu maswali yao, sio kunyamaza, sio kujifungia, kunyamaza nalo ni jibu. Ukikubali kuwa mtumishi wao, ukiwajibu, ukiwatumikia, watu hawa na wao watakutumikia na watakuwa watu wako daima. Lakini akaliacha lile shauri kwa sababu alikuwa anataka aitwe mheshimiwa, alikuwa hataki kutumikia, alikuwa anataka kutumikiwa tu. Lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Yaani hakutaka shauri, akaliacha lile shauri la wale mawaziri, wale washauri waliokuwa wanasimama wakati ule baba yake anatawala. Na akateua baraza lake la mawaziri vijana sasa. Vijana. Alafu lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani tuwajibu watu hawa waliosema na mimi wakinena, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapigeni kwa nge. Nitaruka hapo. Sasa baada ya kutoka kwa wale mawaziri na washauri vijana na wabunge vijana, Biblia inasema yani baada hayo akaenda kukutana na wale watu sasa ambao walimuomba, Bwana, kodi wakati ule ilikuwa ni kubwa, tunaomba utupunguzie. Baba yako alikuwa katika harakati labda za kushusha, lakini hazijapungua, tunaomba sasa utupunguzie mzigo huu. Kaenda kuomba ushauri kwa wale vijana. Vijana walipomshauri hivyo, nini kilifuata? Baada ya hapo nitaruka nitaenda mstari wa 13. Anasema mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile la wazee walilompa, kwamba Bwana ukawe mpole, ukawatumikie tu, ukajifanya mtumishi kwao. Akaliacha lile shauri, akawajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alilifanya zito kongwa lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Basi mfalme hakuwasikia wale watu. Nitaruka hapo. Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikiliza hao watu, walimjibu mfalme wakasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Nitaruka nitaenda mstari wa 19. Hivyo Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo.